Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Exclusive na wachambuzi wa michezo, hasa hasa ni soka. Na hivi sasa tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka UFM, anaitwa Simba Ulanga. Watu wengi wanapenda kuweza kutamani aitwe Yanga Ulanga, lakini tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode, Sabro Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima wa kuweza kunitazama kwa ufasaha zaidi. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Secondary Schools, AD Promotion, Monde Studios pamoja na General Mtita Unisex Saluni. Hawa ndio wadhamini wetu ambao wanatupa shavu kubwa zaidi na sisi kuendelea kuweza kutamba na kushaini kwenye microphone za General Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niko na brother wangu Simba Ulanga. Kaka, kwema?
Kwema kabisa, sijui za kwako.
Safi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yapo vizuri.
Sawa sawa. Kelele za mtaani za jezi umezisikiaje? Sikiaje? Ngoma draw au kuna mmoja kapigwa KO?
Kubwa ni kila siku kumekuwa na uboreshwaji katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano tuliona kwa upande wa Yanga walikuwa wanazindua jezi ambazo zina ubunifu mbalimbali kupitia kwa Sheria Ngowi. Kitu ambacho kwa upande wa Simba hivi karibuni walibadilisha mzabuni ambaye sasa hivi ni Sunderland the only one, na unamuona sasa hivi anaenda anajitahidi. Ukiangalia alivyoanza na alipo sasa hivi kuna kitu ambacho kinaongezeka. Na hasa katika hizi jezi ambazo zimezinduliwa hivi karibuni za michuano ya CAF, unaona kuna kitu ambacho kimebadilika. Watu wengi wamependezwa na jezi mbalimbali, maana yake amezindua jezi aina tatu, ya nyumbani, lakini ya ugenini na ile jezi ya mchanganyiko ambayo ni ya neutral. Kitu ambacho naona jinsi ambavyo watu wengi wamefurahishwa na jinsi ambavyo ubunifu ulivyofanyika, na ndio maana ukiangalia jezi nyingi zimekuwa zinapendwa, hasa jezi ya blue ambayo imezinduliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaenda na piga hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nafikiri tunapoelekea siku baya kuzuri, na hii yote ni kutokana kwamba anapata chagizo kutoka kwa huyu Sheria Ngowi ambaye alikuwa ni mbunifu kwa upande wa Yanga, ambaye Yanga kwa miaka ya hivi karibuni ameonekana kuwa bora kwenye upande wa jezi. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Simba na Yanga ushindani unasaidia kuleta vitu ambavyo vina ubora.
Sawa sawa. Moja kati ya mijadala mikubwa sana baada ya jezi kuweza kuzinduliwa ni kuhusiana na jezi ya Young Africans yenye rangi ya gold. Watu wanauliza, baadhi ya mashabiki wa Young Africans, rangi yao asilia ya njano hawakuiona kwenye uzinduzi wa jezi wa siku ya jana. Hii kwako na maoni gani Simba Ulanga? Je, walichokifanya Young Africans ni sahihi kwenye eneo lipi ama kuna mahala ambapo amefeli?
Mimi nafikiri hawajaferi ni kutokana kwamba wanaenda na wakati zaidi. Kwamba hawezi kuacha rangi yao asili ipo tu. Na ndio maana ukiangalia katika jezi za Yanga unaona pale kuna jezi ambazo rangi zao zipo, ambazo tumezoea kijani na nyinginezo zipo yani. Lakini lazima uende unabadilika. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano katika soka la wenzetu kule kuna jezi zinabadilika. Nenda Manchester United, msimu, kuna baadhi ya misimu jezi zao kuu ni nyekundu, lakini kuna muda anakuja na jezi za utofauti tofauti. Ukija kwa upande wa Madrid nao vile vile, Barcelona vile vile. Kwa hiyo nafikiri kwa wao hawaachi asili yao, lakini wanaongeza ubunifu katika jezi nyingine. Ukiangalia kwa upande wa Ngoi anavyozungumza kwamba amekuja na jezi ya blue, kwamba kila jezi imekuwa na tafsiri yake, ina maana yake. Ukiangalia jezi ya Yanga kina kitu ambacho kama kidude fulani hivi katikati hapa, ile K, ambao ukimsikia mbunifu wa jezi Sheria Ngowi atakwambia ile K ina maana ya kumwenzi Kitwana Manara ambaye alikuwa ni legendari wa soka wa Yanga enzi hizo, ambaye alipa mafanikio makubwa Yanga katika michezo ya kimataifa enzi hizo, Kitwana Manara. Lakini ukija kwa upande wa jezi ile ya blue anakuambia ni dhahabu ambayo ina Kubali uzoefu ambao njia ambayo imechongwa na wale watu wa zamani wa kongwe enzi ya mpira. Maanake Yanga ukiangalia imeanza rasmi kushiriki michuano ya kimataifa mwaka 1969. Mwaka 1969 na ndio mwaka ambao Yanga ameshiriki michuano ya kimataifa enzi hizo. Na ndio mwaka ambao walikuwepo nyota wengi enzi hizo, akina Kitwana Manara walikuwepo enzi hizo. Kwa hiyo ni kama anathamini mchango wao na ndio maana akaweka ile dhahabu. Umeelewa? Na hii ile jezi ni maalum kwa ajili ya michezo ya kimataifa ambayo ligi ya mabingwa. Kwa nafikiri ni kitu ambacho naona kila jezi imekuwa na tafsiri yake, na ndio maana namuelewa mbunifu wa jezi Sheria Ngowi kwamba ameweka kitu kutokana na aina ya jezi au mashindano anataka kitu gani. Kwa nafikiri kwangu mimi naona ni ubunifu na ni kupiga maendeleo ambayo mwisho wa siku abaki na ubunifu, lakini aachi zile rangi asili. Ndio maana kuna ukijana katika baadhi ya jezi.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo tumetazama Simba wameimprove. Msimu uliopita maneno yalikuwa mengi zaidi, jezi imekuwa kama ni mabango ya matangazo, lakini tunaona this time mabadiliko makubwa zaidi kwenye jezi. Je, Simba walijifunza kwa Young Africans kwa namna gani ambavyo wanafanya vyema kwenye soko la jezi?
Na ndio kitu ambacho kinatakiwa. Unajua sasa hivi siku zote kizuri unajifunza kwa mwenzako.
Kabisa.
Tumeona hivi karibuni katika matamasha ya mpira ya miguu ya Simba Day na vitu vinginevyo. Simba ilitangulia toka mwaka 2009.
Kabisa.
Lakini baadaye Yanga nao akaja kuiga ambayo mazuri anafanya mtani wake ambaye ni nani? Ni Yanga. Naye baadaye akaja na matamasha hayo ya siku ya mwananchi ambayo Simba alitangulia. Azam naye akaja, Azamka, umeelewa? Lakini Simba hivi karibuni katika upande wa jezi Yanga alionekana kuwa bora kwa misimu hii karibuni mitatu minne hii. Lakini Simba naye akaamua naye aje katika ubunifu kama ambao Yanga anakuja nao. Kwa nafikiri kizuri si mbaya kuiga, na ndio maana unaweza kaona ule ubora unaongezeka. Kwa kwangu mimi naona kwamba kwa Simba wamefanikiwa, na siku zote mtani wako akifanya kitu kizuri unamsupport na si mbaya kuiga.
Sawa sawa, Simba Ulanga. Tunatamani kuweza kusikia maoni yako baada ya Young Africans kuweza kumtambulisha kocha mpya Sead Ramovic, kocha Mjerumani ambaye kocha ana umri wa miaka 45. Hatukupata maoni yako au mitazamo yako baada ya Young Africans kuweza kumtambulisha huyu kocha kuwa kocha wao mkuu ndani ya Young Africans. Wewe kwa namna ambavyo umemfuatilia kocha Ramovic, ni kocha wa namna gani na ni kocha wa falsafa gani?
Ukiangalia kocha ni kocha ambaye kwanza amekuwa na wanasema modern kocha ama makocha wa kisasa ambao wamekuwa na usudu sana mpira wa kasi, na hata ukiangalia timu ambazo amefundisha moja wapo ikiwa ni TX Galaxy. Eneo la kwanza ambao namsifia ni katika eneo la kushambulia kwa spidi ama kwa kasi. Wakivuka mstari wa kati kwenda mbele wamekuwa wanashambulia kwa kasi sana. Kwa hiyo lazima katika ile line ya mbele ama katika phase ya tatu, maana ukiangalia mfumo wake ambao anatumia kocha huyu ni 4-2-3-1. Kwa hiyo nazungumzia katika phase ile ya mwisho kule katika 4-2-3-1, maana yake obvious katika 4-2-3-1 4 ukuta ambao unaundwa katika wale watu wawili, ile base ya midfield ambao ni wakabaji, na katika phase ya mwisho ni katika eneo la ubunifu ambao ndio katika ule utatu kabla ya mtu mmoja juu.
Kabisa. Kabisa.
Ni eneo ambalo wanataka watu ambao wanakimbia na wamekuwa na spidi, na ndio matumizi yake hasa. Lakini eneo la pili ambalo namuona amekuwa bora ni katika eneo la kukaba. Amekuwa na kaba na matumizi makubwa ya nguvu kwenye kukaba. Yaani kwamba akipoteza mpira amekuwa sharp kwenda kukaba kwa nguvu na kwenda kutafuta mpira.
Kabisa.
Ndio kitu ambacho nafikiri kwa upande wa hata makocha wengine wa kisasa wamekuwa wanafanya hivyo. Ukija kwa upande wa Fadlu, modern makocha hawa, ukija kwa Pep Guardiola, wamekuwa wakipoteza mpira, wamekuwa haraka kwenda kutafuta ama kusafa ili wapate mpira kwenye himaya yao. Na ndio kitu ambacho kwa upande wa Ramovic amekuwa anafanya hivyo. Kwa nafikiri ni mtu ambaye anakuja kuleta ladha ya utofauti katika timu ya Yanga. Kwanza kushambulia kwa spidi, nazungumzia kasi, lakini vile vile kukaba kwa matumizi makubwa ya nguvu ili kunyang'anya mpira katika eneo ambalo wapinzani wamekuwa nalo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Sead Ramovic atakwenda kuofa. Lakini cha tatu ambacho nakiona ni jinsi ambavyo amekuwa na morali katika timu, kwamba ni mtu ambaye kwanza amekuwa na nidhamu, maanake eneo ambalo amekuwa bora, na hata Nabi alihojiwa akazungumza kwamba eneo ambalo Yanga atanufaika na kocha Sead Ramovic ni katika upande wa nidhamu. Ni mtu ambaye amekuwa na misimamo, amekuwa na nidhamu. Kwa hiyo nafikiri inaweza kusaidia kuweza kupush ama kuinua baadhi ya viwango vya wachezaji ambao walikuwa vimeanza kushuka. Kwa hiyo nafikiri kwa upande huo namuona na kocha ambaye ataenda kuenda kuongeza kitu ndani ya Yanga katika kikosi chake ambacho kitaanza harakati zake hivi karibuni dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Sasa namba zake kidogo kama zilishtusha hivi baadhi ya wadau wa soka kwamba Namba zake kama hadhiridhishi na hadhi ya Young Africans akiwa TS Galaxy, kwa sababu msimu uliopita alimaliza msimu akiwa na nafasi ya 6, lakini msimu huu hakushinda mechi yoyote na timu yake na buluza mkia. Kwako una maoni gani juu ya hili?
Nafikiri ni jinsi ambavyo timu ilivyo yenyewe ndio imemwangusha kocha, na ndio maana taarifa ya yeye aliondoka mwenyewe, sio kwamba amefukuzwa. Ameondoka kwa sababu kwamba kuridhishwa na baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika pale. Mipango, kila timu imekuwa na project yake, mipango yake. TS Galaxy wakati anachukua kocha Said Ramovic ni timu ya daraja la kati. Ni timu ambayo kila msimu imekuwa inapambana kubaki katika ligi kuu. Ni aina timu za design kama zile ambazo kila mwaka amekuwa anapambana kubaki katika daraja. Sasa alivyokuja akaenda akabadilisha timu na akaitoa kutoka nafasi za chini ambazo amekuwa anapambana kubaki ama kusalia katika ligi ya Afrika Kusini na ikasalia. Ndio maana ikawa na kiwango bora, ikamaliza nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Maana yake ni mafanikio kwa upande wake. Sasa kitu ambacho wanachofanya wale wamiliki wa ile timu ni kama wamekuwa wanafanya timu kwa ajili ya biashara. Maana yake ukiangalia kila msimu timu ile imekuwa inauza wachezaji wengi. Yaani msimu kiisha inauza nyota zaidi ya 12. Kwa hiyo unakuwa unaanza project upya tena. Kwa hiyo kama kocha unamfanya tena aanze moja. Kwa mfano msimu ulioisha huu ambao timu ilishika nafasi ya nafasi ya 6 kwenye ligi. Kabla ya msimu kuanza, mmiliki wa timu aliuza wachezaji 12. 12 aliuza. Ehe, maana yake amekuwa kama timu ambayo anapata faida. Kama ilivyo Southampton ya England kipindi kile, ama huku Mtibwa kipindi fulani ilivyokuwa Mtibwa wale. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa inafanya biashara katika upande wa kuuza wachezaji na kupata faida. Kwa hiyo kocha hawezi kupiga hatua. Kwa hiyo mara baada ya kuona timu kila mwaka inakuwa inauza wachezaji wengi, akaamua aondoke. Ndio maana akufukuzwa yule. Yule ameondoka mwenyewe, ameona hii project hii haiwezi kuweka ama kufanya kazi. Kwa hiyo anakuja katika timu ambayo iko tofauti. Timu ambayo ya Yanga ina mipango yake. Ina nyota wengi ambao wana quality, ile quality player. Timu ambayo ina uwezo wa kuzuia baadhi ya wachezaji. Tumeona msimu uliopita Yanga iliweza kuwazuia kina Pacome, walihusishwa na timu mbalimbali huko nje, Aziz Ki, Djigui Diarra, waliweza kuwazuia. Maana yake wana mpango wao mzuri katika eneo la mbeleni huko. Kwa nafikiri kwa upande wa Ramovic, rasilimali ambazo atapatiwa Yanga naona anaweza kwenda kufanya vizuri. Maana yake ni timu ambayo ina mpango mzuri.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.